Na wewe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana wao wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa watu utawaweza na nini? Utawaweza na neno la Mungu. Na ile roho ifanye nini? Ile roho hiyo ndani na neno la Mungu, ndio hawa watu utawaweza. Bwana asifiwe sana. Maana sheria ya Mungu utakuwa nayo, lakini bila kuwa na sheria ya Mungu hawa watu hautawaweza. Ishitu kulibwaga mburi yabo bisiganabula bikutacha kwa zimia kwa sinda zimia di maana siko kwa system na huna neno, huna roho wa Mungu, tunalipata hapo sasa. Sasa ni wewe mwenyewe, wakati wanapopigana vita pale, wewe hapa una neno na una roho, hii mambo yao haitakufikia. Haleluya! Na Bwana atubariki sana.